Wa Laikipia Mashariki Mwangi Kiunjuri ameitaka serikali kukaza kamba katika vita dhidi ya pombe haramu, akieleza kuwa ulanguzi ule umekithiri nchini. Akizungumza katika hafla ya kuwawezesha kina mama katika kaunti ya Kirinyaga, mbunge huyo ameeleza kuwa yapo maduka yanayouza pombe na masaa ambayo hayajaidhinishwa na kutaka kuchukuliwa hatua.
Wanauza pombe, wauze pombe yao kulingana na sheria, waangalie masaa ya kuuza pombe zao. Lakini wale wanauza pombe ambaye ni haramu, lazima serikali iwashukulie hatua. Maanake kuna ile masaa imewekwa ya kuuza pombe, lakini si kuwa na pombe mingi kuliko makanisa, na tena wanafungua masaa mingi hata kuliko kanisa. Na ndio tunasema sisi wale tuko Mount Kenya region na Kenya mzima, lazima wale wamepewa kazi ya kupigana na kazi ya pombe na mihadarati, lazima wote waingie kwa kazi yao. Hatuwezi achilia vijana wetu, kwa sababu hata kama tutakuwa na kazi mingi tunafanya kama serikali na vijana wetu wamepotea, hakuna haja, kwa sababu kesho yetu ni vijana wetu. Na kwa hivyo sisi tunataka kuuliza wale ambao wako kwa serikali ambaye wamelala kazini, lazima tuamuke sasa. Watu waseme ile kazi watafanyia wananchi. Siasa ya matusi, siasa ya kutengana, siasa ya fitina lazima ikae nyuma yetu. Sisi tunataka Kenya ambayo inaendelea mbele. Hatukatai upinzani, lakini tuwe na upinzani ambaye unatuelezea wanataka kupeleka Kenya wapi. Sio upinzani kazi yake ni kutukanana, upinzani ambaye haina mwelekeo, upinzani kazi yao ni kuchafua majina. Tunataka tuelezewe ni kipi serikali haijafanya, ni gani watakuja kutufanyia ili wauze sera zao na sisi tuuze sera zetu. Kwa hivyo tunataka amani kwa nchi ya Kenya. Miezi kama mbili imepita, tumetulia. Hatujawahi kusikia miezi hiyo mbili imepita mtu ameuliwa, hatujasikia kuna maandamano. Kwa hivyo kama ni fitina, wale wako na fitina wanajulikana na Wakenya. Wale ambaye sera zao ni fitina na kuchochea wanajulikana kwa Wakenya.